Simba atoboi mechi. Ameongezewa mtu kutoka Singida Big Star, Kalili, mtu ambaye walikuwa naye muda wote. Na wapa Yanga 85.
Simba atoboi.
Nisiwe muongo, presha yangu kubwa itakuwa kwenye dimba la kati. Ukija hapa katikati mwalimu vile vile.
Tmedia. Kuelekea msimu mpya wa ligi kuu NBC, niko na shabiki wa Young Africans ambaye yeye anaelezea namna ambavyo matarajio yake kuelekea mchezo wa ngao ya jamii ambao utafanyika pale Benjamin Mkapa majira ya saa 11, mchezo ambao utafanyika tarehe 16. Niko na shabiki ambaye yeye ataelezea namna ambavyo klabu yake imefanya usajili, kipi ambacho kinaendelea ili kukupa uhondo zaidi. Bwana bosi, mambo vipi?
Safi kabisa.
Jina nani?
Jina mimi naitwa Shukuru Mikendo.
Shukuru Mkendo, mmekuwa mkijimilikisha dabi kwa maana ya ushindi mara nne mfululizo. Hatujazoea hivi dabi ikiwa na upande mmoja kama hivi, lakini kuelekea msimu mpya tumeona namna ambavyo kila timu imesajili. Simba pia wameleta baadhi ya wachezaji ambao wanatumainiwa sana. Kwa namna ambavyo umeangalia pre-season ya Young Africans kuanzia mchezo ambao ulifanyika kule Rayon Sports Rwanda, lakini pia mchezo ambao walicheza na Tabora wakashinda mabao mengi zaidi kama matatu hivi. Timu yako unaionaje kuelekea mechi hii?
Kwanza kuelekea msimu huu mimi na matumaini makubwa na timu yangu, kwa sababu huwa naifuatilia mazoezini, nimefuatilia mechi aliyocheza kule Rwanda, nimeangalia timu ilivyo na pia nimeangalia mechi walivyocheza na Tabora. Nikurekebishe kidogo, sio goli tatu, nafikiri kwa goli 4. Tabora walifungwa goli 4.
Goli 4.
Kwa hiyo nikiangalia mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwa golikipa mpaka anaipata 11 kule mbele, yaani huyu kocha aliyokuja atakuwa anaumiza sana kichwa kwa quality ya wachezaji wa Yanga jinsi walivyosajili. Mashaka yangu kidogo, kwa sababu nimefuatilia hizi mechi, nisiwe muongo, presha yangu kubwa itakuwa kwenye dimba la kati, kwa sababu huyu aliyokuja kuvaa viatu vya Khalid Aucho bado mimi hajanipa kile kitu ambacho ninachokihitaji, lakini siwezi kusema mapema kwa sababu bado mechi hazijaanza na vile vile
Ni mchezo mmoja ambao umeuona.
michezo miwili ambao tumeona, lakini ni mchezo mmoja ambao wa kimataifa ambao ndio tumeuona, lakini na imani tukianzia golikipa, haya tunakuja kila namba sasa hivi ina ushindani wa hali ya juu. Tukianzia fullback namba 3, hapa kuna ushindani hapa, huku unampata Zimbwe, huku unampata Boka.
Boka mwenyewe.
Ukija hapa katikati mwalimu vile vile ameongezewa mtu kutoka Singida Big Star, beki wa kati yule. Kwa hiyo kati ya Baka na huyu Jobu wanatakiwa wajitathmini na wajiangalie, kwa sababu mtu aliyokuja hapa naye sio mtu mbaya, sawa.
Uko vizuri.
Tunakuja hapo katikati nao vile vile kuna tunakuja huyu Musa Bakonte, tunakuja tuna Mudathiri haya, tunakuja huyu na Duka Bure.
Wachezaji wengi sana. Dumbia, Koma.
Ile namba pale itakuwa ina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, mimi nafikiria tutaikuta dabi, tutaiona dabi mzuri sana, kwa sababu Simba na wao wamejitahidi na wao kusajili, wanakataa wasionekane mteja wa Yanga kila msimu. Lakini mimi nakwambia, nakuhakikishia, mimi naomba tarehe 16 kabla ya mechi na kuomba uje hapa, na ikishapita mechi mimi naomba urudi hapa.
Nirudi tena hapa.
Nakuhakikishia Yanga ina wachezaji ambao wa hali ya juu, na nakuhakikishia hili na yanukuu maneno yangu haya, Simba atoboi hii mechi. Itakuwa mechi nzuri, lakini mimi na asilimia kubwa nawapa Yanga 85.
Simba atoboi.
Japokuwa mimi Yanga, lakini nampa Yanga 85, anatoboa.
Kwa 20. Pengine ni kipi kinakupa ujasiri huo, labda kwa namna ambavyo kikosi kimekaa muda mrefu, lakini pia kwa namna ambavyo mabadiliko makubwa yamefanyika kwa upande wa Simba?
Unajua nikwambie kitu kimoja, sasa hivi tutokane na ule mpira ujanja ujanja. Hasa viongozi wetu wanatakiwa wakae waangalie mashabiki, wanachama wanahitaji kitu gani. Unajua mtoto mdogo ndo unamdanganya, lakini mtu mkubwa huwezi kumdanganya, mtu anaona. Kwa hiyo kwa wachezaji wa aina ya Yanga waliowasajili, mimi nimekubali kabisa, yani viongozi wameangalia baadhi ya mapungufu. Hapa kuna mapungufu gani, hapa kuna mapungufu gani, ngoja niwalete hawa watu ambao na tumeona kabisa, kama ule mjomba yule wanaomuita kuwa yule mtu mimi nakwambia, yule mtu mimi nakwambia tumpe nafasi yule mtu wa maana.
Celestine kuwa. Lakini kuna wengine wanasema pengine wanamfananisha, wanafanya comparison kati ya Khalid Aucho na Musa Bala Conte. Pengine kile ambacho alikuwa anakifanya Khalid Aucho, Bala Conte kwenye mchezo mmoja tu wameona hawezi kukifanya kile. Pengine ili kwako unalionaje?
Unajua mashabiki wa mpira wa Tanzania wanapenda kumkalili mtu ambaye walikuwa naye muda wote. Lakini huyu tukimwangalia, watu wengi hujua wafuatilie mpira, na kama utakuwa unafuatilia mpira, yule jamaa sio mbaya, na mimi nakuhakikishia watakuja kumuimba hapa. Yule jamaa ni mchezaji mzuri mzuri mzuri, ni namba 6 ambayo tunaohitaji. Mimi nafikiri tutakuwa tumepata namba 6 bora na uhakika huo.
Sasa hivi wanasema namba 6 sio uwe mvunja kuni tu. Unaweza tu ukasogeza hii unaachia, haina haja ya kugusana.
Namba 6 asilimia kubwa anatakiwa ni mtu ambaye wa kugongana, lakini isiwe migongano ambayo ya hatari kusababisha kupewa kadi za mara kwa mara, ile inakuwa ipendezi. Na ndio aina ya huyu ambaye yeye hataki, yani mgongano ule wa mara kwa mara, ambaye nipe mali nikupe mali, yeye anaangalia achukue ampe nani na akabe kwenye nafasi.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Bwana, ni uchambuzi uliotukuka kutoka kwa shabiki wa Young Africans ambaye ana matumaini makubwa kulingana na namna ambavyo Simba amefanya usajili, lakini anaipa asilimia kubwa zaidi Young Africans wakaondoka na ushindi kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Lakini upande wangu wa pili nipo na shabiki wa Simba ambaye yeye amevaa uzi wake mpya kabisa baada ya jana kuzinduliwa, leo unao. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Umenunua wapi huu?
Huu nimenunua Sunderland.
Umeskani?
Kuskani kama kawaida, huwezi kuchukua
Kuna sehemu ya kuskani, kuna sehemu ya
Sehemu ya kuskani ipo. Huwezi kuchukua bila kitu bila kuskani.
kuona kwamba
Sehemu ya kuskani ipo hii.
Kwa hiyo umeskani ukaona ikaja.
Nikaona chenyewe nikachukua.
Utagunduaje kwamba ni yenyewe? Yaani ukisha skani unaona nini?
Ukisha scan details zote zinakujia pale.
Details zipi hizo?
Zile za kuhusu utaratibu wa jezi, mdhamini na kila kitu unaletewa pale. Kwa hiyo inakuwa haina haja.
Kwa hiyo wako umeona taarifa zote zipo.
Taarifa zote nimepata.
Umevaa kitu original kabisa.
Sina shaka.
Bwana, tumeona jezi mpya zimetoka. Pengine kwenye zile jezi.